Tulizana ya kwa kama wao watalala, mimi hapa nina nyumba kadhaa ambazo kwamba naweza kulala. Kilobaki ni ruhusa tu kupawa ya kulala, sio? Ni furaha sana kurejea tena nyumbani, kurejea Amu. Salamu kutoka kwa ndugu zenu kutoka maeneo tofauti tofauti ya pwani. Ndugu zangu wa Lamu, nimekuja hapa na salamu. Asante. Kando na shangwe, nimekuja na salamu, naomba masikio yenu. Kwa yule ambaye kwamba hayupo, kauli yangu imfikie. Kwa yule aliyoko mbele ya Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kuwa kauli niliitimiza kama kiongozi. Nataka muelewe tulikuwaje mpaka tukafika hapa. Kwanza kuweza kumkumbuka mama yetu Mama Zahra. Leo siku kama hii tungelikuwa tuko na yeye. Mwenyezi Mungu amweke pema palipo na wema inshallah. Na Mwenyezi Mungu amlaze pema former party leader wetu Raila Amolo Odinga. Wazee wetu ambao kwamba walioanzisha misimamo ya hali ya ugatuzi na misimamo ya hiki chama cha ODM. Hii nchi nyote mnakumbuka kulikuwa kuna wakati nchi inataka kuungua. Vijana walifanya maandamano Kenya nzima. Kwa mara ya kwanza hata maeneo ya Lamu kuna baadhi ya vijana walifanya maandamano hapa hapa Lamu. Watu wakawa wamechemka. Wakati nchi inataka kuchemka, watu Baba Raila Amolo Odinga akakaa chini na akaangalia na akazungumza na Ruto, akamwambia hii nchi ni kubwa kuliko mimi na nchi ni kubwa kuliko wewe. Kuna mwingine yule Gachagua alisema ameweka mitego, ameweka mitego, alikuwa yuko radhi nchi ichomeke. Raila akasema ya kuwa ni afadhali badala ya mimi kuambiwa niwe mimi, wacha tuweze kuistiri hii nchi. Wakati ule hawa hawa watu kina Gachagua na wengine waliinuka na wakasema ya kuwa Raila Amolo Odinga na wana ODM wamenunuliwa. Wengine ambao kwamba walikuwa katika chama chetu wa kwanza wakisema ya kuwa baba ni vipi, anaenda hivi, anaenda hivi. Tukaingia katika serikali ya broad based, tukapeana Hassan Ali Joho na mawaziri wengine. Baba ametuacha, ameenda mbele ya haki. Sasa wale ambao kwamba walidhani ya kuwa sasa paka hayuko, tukaona panya kila aina wanainuka, wakadhania ya kuwa wale wengine wote walioko, Abdulswamad, Junet, Gladys, kila mmoja mnayemwona hapa, wakatudhania ya kuwa na sisi tutakosa nidhamu kama wao. Juzi watu wamefanya mikutano, wanatukana kina Hassan Ali Joho, wanatukana mawaziri wote tuliowapeleka. Wanadhani ya kuwa baba ameenda mbele ya haki, tumekuwa mayatima, watatufanya vile wanavyotaka. Hii juzi wanainuka na kusema ya kuwa hatumtambui party leader Oburu Odinga. Juzi majuzi Disemba tu, si mbali, tumemwapisha mtu. Leo hata Februari hatujamaliza, mnakeuka kauli. Waswahili wanasema mtoto akililia wembe, na wengine walidhania ya kuwa tukilishwa ndimu tutakaa na kukunja uso peke yake, lakini sisi tuligeuza na tukalishwa ile ndimu tukaiongeza na masala na chumvi, tukaambia sasa ndio tule kisawa sawa ile ndimu, na kama kuna umito safari hii mtoto azaliwe. Lakini mambo ya kutishwa tishwa kiholela hayatakuweko katika hii Kenya. Na tunawaambia, mimi nitarejea hapa hii Ramadhani, narejea nakaa chini na madelegates wa chama cha ODM hapa hapa Lamu wote. Nikikaa chini na madelegates, tunapanga delegates conference March tarehe 27. Nataka kuambia kitu gani ambacho kwamba tunapitisha. Tumekaa hapa na tukaanza kujiuliza, mwaka 2027 tunaingia katika kura. Wakati wa Raila alikaa akafanya Azimio, hakusimama peke yake, alikuwa na chama vingine. Alifanya CORD, hakuwa peke yake, alikuwa na vyama vingine. Alikuwa na NASA, hakuwa peke yake, alikuwa na vyama vingine. Sisi ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Tunajiuliza, kuna makosa gani sisi kuingia katika election ya mwaka 2027 tusiweze kuzungumza na wengine? Na ile ambayo kwamba tunaosema ni lazima tuweze kupima. Kuna tofauti baina ya samaki wa maji bahari na samaki wa maji tamu. Angalia wale wengine wameamua kuungana, na unajua hata mimi nashindwa kwa nini wanaficha ficha. Wameamua kuungana na timu ya Gachagua. Na angalieni, na najua nikiyazungumza hapa na waharibia wanahabari, nataka muelewe, hawa jamaa tayari walikuwa wanachama wamekiunda kitambo, sio kwa hatujui. Wako na chama ambao wameunda kitambo, nia yao na madhumuni yao tuikoroge ODM, baada ya kuikoroga sisi tuingie. Sasa sisi tunawaambia kabla hamjaikoroga tumewakoroga nyinyi. Kisha angalieni wale ambao kwamba wanataka wao kuzungumza nao katika maeneo ambayo kwamba yameathirika vibaya katika mambo ya ukabila hapa hapa kwetu Lamu. Watu wamepoteza maisha kwa sababu ya lugha ya ukabila. Sasa wao wameamua kwenda katika wale ambao kwamba wao ni wakabila. Sisi upande wetu tunasema ya kwa kila Mkenya anastahili kuwa na sauti. Hata mtoto aliyezaliwa Lamu anafaa kuwa rais wa Kenya. Mtoto wa Pwani anafaa kuwa rais wa Kenya. Upande ule mwingine wao ni wao kwa wao, wao kwa wao, wao kwa wao. Kauli zao ni kwa wao ndio wengi, kauli zao ni kwa wao ndio ambao kwamba ni wale ambao kwamba ni wenyewe wenyewe wenye mji. Sisi tunasema ya kwa kauli yetu ni kauli ya kila mmoja aliyoko hapa. Sasa mimi nimekuja hapa na nimekuja nyumbani. Nataka ieleweke wazi. Najua wakati tumekuja ni wakati wa dhuhuri, wengi wako majumbani, lakini nitarejea tena hapa. Nitarejea hapa niweze kukaa na delegates wetu. Tupange safari yetu ya delegates conference. Tuweze kuidhinisha chama cha ODM kianze mazungumzo rasmi na chama cha UDA cha William Samoei Ruto. Tuanze mazungumzo, sio tukae. Mtoto akizaliwa, mama na mzazi huwa anajua. Mtoto akizaliwa kuna beseni lishanunuliwa, kuna maji ya moto yashaweza kuwekwa, kuna nepi zishaweza kununuliwa, kuna tauli zishatayarishwa. Sisi tuona hivi watu wajawazito hatujajitayarisha hata maji ya kunawa. Sijui kama tuelewana. Amu hoye! Lamu hoye! Wangapi wanakubaliana na mimi ya kuwa NDC ikifika tukubaliane ya kuidhinisha Daktari Oburu Odinga awe ndio party leader wetu wa chama cha ODM?
Wangapi wanakubaliana na mimi? Hii delegates conference ikifika, watupatie ruhusa na idhini tuanze mazungumzo rasmi na chama cha UDA na William Samoei Ruto. Kama Amu imeongea, Kenya imeongea. Kwa hayo mengi, asanteni sana. Najua tunaelekea sehemu ya Witu, baada ya hapo tuende Garseni, baada ya hapo safari ni ndefu, lakini kilele cha mazungumzo tutakuwa pale uwanja wa Tononoka siku ya